Kujificha mkononi. Alafu nakaruka hapo unaenda pengine kuna taabu yani zote. Najua, sina ila na ukitoka hapo unakaleta kale kabeti kanaimbaje kale kwamba adui akinitesa ni yako akini nami nikisumbuka Mungu atavigeuza vyote viwe. Turudie tena, kuna watu mambo yao yanageuka. Kila kinitesa nikisumbuka, Mungu wangu atavigeuza vyote viwe. Unificha, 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 adui hatanipata. Unificha, unificha. Ramasha, wacha Mungu akufiche, wacha Mungu afiche kazi yako, wachawi wasione. Unificha, unificha, simama kwa miguu yako. Wewe unificha, unificha, adui hata unificha, unificha. Kila laana waliokulaani vyote Mungu atavigeuza kuwa baraka. Kila shida inayokujia, amini Bwana atakuficha. Ni kweli maadui wameinuka, ni wengi, lakini weka nguvu katika kumtumikia Bwana, kuna matunda utayaona. Bible inasema aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo kitaondolewa. Usiwe mmoja wa wale wasio nacho. Hata kama unamwambia Mungu ninacho, fanya kazi ya Mungu, mfanyie Mungu agano la kuishi naye kwa kumtumikia kwa sadaka zako, utauona uwepo wa Bwana. Hakuna baraka inayokuja mikono mitupu. Nyumbani mwa Bwana kuna kazi nyingi. Hakikisha unasimama na kazi ya Mungu. Mungu aliyekuleta usharika wa Ukonga hakukosea. Ndio maana nilikwambia usiondoke hapa. Kuna baraka zako, kuna Mungu yuko hapa. Kuna Mungu yuko hapa ambaye atasimama na wewe, atafanya vita na maadui zako. Mungu atakuficha. Lishike hili neno katika sikukuu ya uwakili. Mungu akikuamini, akikupa pesa, usizifiche pesa zako.
Usizifiche pesa zako, mtumikie Mungu kwa sadaka na mali zako, na Bwana atazidi kukuzidishia. Nataka nimshukuru Mungu. Inua mkono, sema, E Bwana Yesu, nimesikia sauti yako ya kwamba aliye nacho atazidishiwa, ila asiye nacho hata kale kale kadogo kataondolewa. Nami Mungu nataka niwe mmoja wa walio nacho. Chochote utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10, na nitategemeza kazi yako kwa michango mbalimbali na kwa sadaka mbalimbali. Sitaacha kukutolea. Nataka unibariki, nataka unizidishie. Ee Bwana Yesu, naomba uniguse, naomba unitendee mema. Asante Bwana, asante kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu, neema yako iwe juu yangu, kibali chako kiwe juu yangu. Nisaidie Bwana, naomba unisaidie kila roho zinazonizuia nisikutolee sadaka. Naomba unipe kibali cha kukutolea sadaka, cha kukutumikia kwa mali zangu, nisiache kukutumikia, maana nimeona kwamba yule mtumwa mbaya alikataliwa na akafukuzwa. Usinifukuze Bwana katika ufalme wako, usiniondolee Bwana neema yako. Naomba unisaidie, kibali chako kiwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu mambo yamemkalia vibaya, hali imekuwa mbaya, tumaini limeondoka, halali usingizi. Shetani ameinua jaribu juu yake, ameinua vita juu yake, hajui ni nani atamsaidia. Sasa Bwana yuko hapa, imba kwa imani, mwambie Bwana, tenda muujiza, usiache siku ya leo ipite. Tukisema mwaka upite, mwaka ni mkubwa, siku ya leo haitakiwi kupita. Mungu aweze kufanya, Mungu aweze kufungua, Mungu aweze kutenda. Imba kwa imani, na utakapoimba kwa imani kuna jambo linafanyika leo. Amini hivi tu, liamini neno. Yesu anamwambia Martha, nilikwambia ukiamini utauona mkono wa Bwana. Nami nataka nikwambie, kama utaliamini neno hili leo, Mungu atakutendea mema. Leo Mungu atakufungulia mlango. Tunakwenda kuimba beti hizi mbili, alafu tutamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Tenda Bwana, tenda, tenda, tenda muujiza. Oh, usiache, usiache Bwana, siku ya leo ipite bila kutenda muujiza. Oh, tenda Bwana, tenda muujiza. Oh, tenda, tenda, tenda muujiza. Oh, usiache, usiache Bwana, siku leo ipite bila kutenda muujiza. Uso wa Bwana ukienda na wewe utafanikiwa. Musa anasema uso wako usipokwenda nasi usitutoe hapa. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia, uwepo wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha. Mungu akupe raha mwaka huu. Mungu akupe raha mwaka huu. Inawezekana miaka yote umeingia kwenye ndoa hujawahi kupata raha. Uso wa Bwana uwe na wewe. Mungu akupe raha. Inawezekana miaka yote umeajiriwa kazini, lakini watesi wameinuka kazini, wanakukosesha amani. Mungu akupe raha. Na hao wanaokuletea karaha watang'olewa kazini Kuwabariki waliobarikiwa. Biblia inasema atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Acha niwabariki watu wa Ukonga. Nasema acha niwabariki watu wa Ukonga, maana nikiwabariki na mimi nitabarikiwa. Sipo.